Wao TCRA wana kitengo kinaitwa Tanzania Computer Emergency Response Team ambacho majukumu yake hasa ni kufanya training za namna hii. Kwa hiyo wakati sisi tunatekeleza majukumu yetu, tutawezesha nao pia kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria zao walizoandikishwa.
TZ-CERT ina jukumu la kutoa cyber security awareness kwa makundi mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali, na ndio maana tupo hapa NSSF. Matumizi ya mtandao yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na kwa mujibu wa takwimu zinazotolewa na TCRA inaonyesha sasa tuna watumiaji wa mtandao takriban milioni 26. Serikali nayo haipo nyuma katika kutumia mtandao, na huduma nyingi kwa kweli sasa hivi za serikali pia zinatolewa kwa njia ya mtandao. Unaweza ukatolea mfano huduma za maji, huduma za umeme, e-passport, usajili wa makampuni, pamoja na kulipa kodi mbalimbali tunafanya kwa kutumia mtandao. Utoaji huu wa huduma kwa serikali kwa njia ya mtandao umeleta manufaa makubwa sana kwa taifa. Na moja ya mafanikio hayo ni kuokoa muda. Muda ule ambao mtu ilibidi autumie kwenda kupanga foleni kwa ajili ya kulipa kodi fulani, anautumia huo muda kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine za uzalishaji. Kama tunavyojua, kwenye maendeleo lazima pana changamoto. Jinsi tunavyonufaika na faida mbalimbali kwenye mtandao, na wezi nao wameona fursa kwenye mtandao, wadhalilishaji wameona fursa kwenye mtandao. Leo badala ya mwizi kukuvizia uchochoroni, kukupola wallet yako, kupola pochi yako, anaenda kwenye mtandao anafanya wizi wake pasipo shaka. Hackers siku hizi wamegundua urahisi wa kuweza kutekeleza mashambulio yao kwa kutumia mapungufu ya kibinadamu au human error. Mtu anaweza akawa anataka kuja kuingilia mifumo ya NSSF leo hii, lakini akamtumia user mmoja tu wa NSSF, na kwa kutokuwa kwake makini au kwa kutokujua akamsaidia yule haka kutekeleza hilo shambulio. Tunatumiwa email mbalimbali. Unaweza ukatumiwa email na mtu usiyemjua, kumbe ndani ya hiyo email ndani yake ameweka malicious attachment au ameweka malicious link, na kwa kukliki kwako tu hiyo attachment au hiyo link unaweza ukajisababishia madhara kwenye kifaa chako au ukaenda kuharibu network ya taasisi au hata seva za taasisi yako. Sasa kwa kuyatambua hayo yote, ndio maana leo TCRA kwa kupitia TZ-CERT tupo hapa kuwaongezea uelewa ili muweze kugundua malicious traps au mitego ya kiuhalifu, na mwisho wa siku mjikinge nyinyi wenyewe, muikinge taasisi yenu, lakini pia mwakinge wale wanaowazunguka.
Wengi wetu tumejisajili sana kwenye mitandao ya kijamii, na kupitia mitandao ya kijamii tumeweka personal information zetu nyingi, si ndio? Jina lako, sehemu ulikofanya kazi, watoto, kila kitu. Zile taarifa zile za kupitia social media, sio kila taarifa zote unaweza kuwa kwenye social media. Kwa hiyo hao watu wana mechanism ya kupitia kwenye social account mbalimbali, wanatumia mapungufu ya watu kutokujua kutumia mitandao ya kijamii, wanapata taarifa. Akishapata taarifa zile, kwa hiyo atajua wewe jina lako, sehemu unakaa. Wengine tunaposti picha, tunaweka, tunamtagi mtu, lakini zile picha kuna metadata, yani kuna taarifa nyuma ya picha yako zinazoonyesha muda uliotuma picha yako, location yako iko wapi. Yani inatoa taarifa nyingi. Kwa hiyo those kind of information zinamfacilitate attacker kukuweza kukuattack wewe. Kwa hiyo kadri unavyotoa taarifa nyingi ndivyo unampa uwezo wa kukushawishi wewe vizuri. Kwa hiyo hii attack ile scenario inakuwa ina uhalisia sana kwa sababu ya taarifa nyingi alizopata kwako kupitia mitandao ya kijamii.
Sisi sasa kazi yetu ni kwenda kuyaishi haya, kuyatumia, kuwa makini ili kuhakikisha kwamba mifumo yetu inaendelea kubaki salama.